Yawezaje kuwa mambo hayo? Yawezaje kuwa mambo hayo? Hapa tunapata kisa kutoka katika kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 3. Nikodemo anamtembelea Yesu usiku. Nikodemo alikuwa mwalimu, lakini alikuwa Farisayo, mtu mashuhuri, mtu mwenye fedha, mtu msomi aliyejulikana katika enzi za Yesu. Akamtembelea Yesu usiku, akamuuliza, mwalimu mwema, nifanye jambo gani muhimu ili nipate uzima wa milele? Yesu akamwambia, Nikodemo, ukitaka kupata uzima wa milele sharti uzaliwe mara ya pili. Nikodemo akashangaa, alikuwa mzee na mvi, anajiuliza, hata akajiangalia, akajitathmini, akamuuliza Yesu, je, mtu mzima anaweza kuingia tumboni mwa mama yake azaliwe upya? Yesu hata akamshangaa, akasema, Nikodemo, wewe umekuwa mtu mkubwa katika Israeli, hata hujui maana yake ni nini? Nikodemo baadaye akamuuliza Yesu katika Yohana 3 fungu la 9, Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo hayo? Yawezaje kuwa? Nikodemo alipoambiwa hana budi kuzaliwa mara ya pili alishangaa. Maana yake ni nini? Na mimi napenda kusisitiza kama zilivyokuwa siku za Nikodemo pamoja na Yesu, kuzaliwa upya. Yesu akamwambia Nikodemo, mtu yoyote asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Yohana 3 fungu la 5, Biblia inasema Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Nini maana yake maneno haya? Kuzaliwa upya maana yake ni ishara ya toba ya moyoni na kuungama dhambi kikamilifu. Ni kuzaliwa upya maana yake ni kuwa na toba ya kina katika moyo. Nafikiri jana mlimsikiliza Pastor Semba akizungumza kutoka kule Kionda. Usiulize wengine wanafanyaje, wengine wanaishije, wengine wanafanya fanya mambo yao yanaendaje. Kuzaliwa upya kwa maji na kwa Roho maana yake ni kuwa na toba ya kina. Kuwa na toba ya kina, kuwa na hisia mpya. Mwandishi mmoja anaandika, anasema kuzaliwa upya ni badiliko kamili la maisha, complete transformation of life. Maisha yanabadilika kabisa. Ulikuwa Msukuma, huwi tena Msukuma. Ulikuwa Mjita, huwi tena Mjita. Ulikuwa Mkuria, huwi tena Mkuria. Unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanatokea, ya kale yanatupwa, ya kale yanazikwa. Unakuwa mtu wa kizazi ambacho kinatembea katika upya wa maisha.
Transformation of life. Complete transformation of life. Complete transformation of life. Kwa Mungu. Kuna watu wanafikiri ya kwamba wao watakwenda mbinguni, lakini napenda nikuthibitishie, kama una maisha yale ya zamani, unabebelea mabiblia makubwa, unavaa tai ndefu, unafunga suti, unahubiri, hata watu wanasema huyu ni mhubiri, lakini kama hakuna maisha mapya, hakuna badiliko la kimaisha, wewe hujazaliwa upya, huna mabadiliko. Maisha ya kale. Kama mke wako analia kilio cha mbwa koko, kama mume wako analia kilio cha mende, anavuta chini lile koti lake, haoni mabadiliko kwa mke wake, lakini mke ndiye shemasi, lakini mke ndiye mwimbaji, lakini mzee ndiye mhubiri. Hata unaposimama kuhubiri mbele za watu, mke anafyonya, anasema olimba, olimba, olimba. Hicho ni Kiganda, olimba Kiganda, maana yake unadanganyia, unadanganyia, unadanganyia. Olimba, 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 unadanganyia. Maisha mapya yako wapi? Mtu yoyote asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuuona ufalme wa mbinguni. Kuzaliwa upya maana yake ni kuwa na asili mpya, ni kuwa na kanuni mpya, ni kuwa na mapendo mapya na Mungu, ni kuwa na malengo mapya na Mungu, ni kuishi maisha yanayotoka juu. Kama mmezaliwa na ninyi ni watoto wa Mungu, yafikirini yaliyo juu. Ya duniani hayawezi kitu chochote. Kule Ukerewe kuna mtu mmoja ameandika kwenye baisikeli yake, ya duniani huyawezi, nyamweko kaa twende. Ameandika kwenye baisikeli. Utayamaliza yote ya dunia, nyamweko kaa twende, dunia inaisha. Utayaweza. Utayaweza. Ni kuwa kiumbe kipya, kuzaliwa upya ni kuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, unafikiri mambo mapya. Waliozaliwa upya, waliozaliwa wanaotembea kwenda mbinguni, Biblia inasema walizaliwa kutoka juu. Wana Mungu katika maisha yao. Mungu ni baba yao, wanafanana naye katika tabia zao, wanaishi naye, wamefanywa kwa watoto wa Mungu. Hata mambo yao watu wakiwaona wanasema hawa ni watoto wa Mungu. Maisha ya kuishi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, kama unaishi maisha yale ya zamani, wewe haufai kitu chochote. Biblia inasema katika Timotheo ya kwanza sura 5 fungu la 6, anasema lakini yeye asiyejizuia amekufa ingawa yuko hai. Wewe uone mwanamke utamani, uone mzee utamani, uone nani utamani. Mwisho utatamani na ng'ombe, utatamani na mbuzi, utatamani na mwewe, utatamani na bata. Hey! Maisha gani hayo? Maisha ya kijinga. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, amekuwa mtoto wa Mungu, amezaliwa katika maisha ya Kikristo. Enoka alikuwa anaishi katika ulimwengu huu huu. Enoka alitembea na Mungu, mtu wa saba toka Adamu, alitembea na Mungu. Napenda niwakumbushe wale wote ambao hamtatoa maisha yenu na kuzaliwa na kuwa viumbe vipya na kubatizwa ubatizo ule wa Biblia, hamuendi popote, hamuendi popote. Na mimi nawapa wito na nazidi kusisitiza. Biblia inasema katika Marko 16:16 na 15, mtu akiwa Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Nikodemo akauliza katika Yohana 3 fungu la 9, yawezaje kuwa mambo haya? Niwaambie, mtu akiwa ndani ya Yesu, yale yanayoushinda ulimwengu yeye anayashinda. Sikiliza mafungu haya katika Biblia, yalinigusa sana wakati naandika somo hili, kwamba neema ya Kristo, mtu akizaliwa upya anapewa neema ya Kristo, anavuviwa maisha mapya, maisha ya dhambi anakoma, dhambi inakuwa chini, yeye anatembea juu. Hiyo mafungu haya yalinifurahisha sana. Warumi sura ya 6, Warumi sura ya 6, mafungu haya yalinifurahisha sana. Mtu akiwa kiumbe kipya, mtu akizaliwa upya, dhambi inakuwa chini, yeye anatembea juu. Warumi 6 fungu la 14 linasomeka kama ifuatavyo. Warumi 6 fungu la 14. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Neema ya Mungu inakufunika. Sheria ilikuwa inadai mwenye dhambi afe milele. Hiyo ndiyo sheria ya Mungu inavyotaka. Yesu akaja kutuletea neema. Neema yake ikasema mwenye dhambi asamehewe tu bure, hawezi kufanya jambo lolote. Na unaambiwa ulimwenguni kuna haki mbili kubwa zinazotufanya sisi kuwa watoto wa Mungu. Kuna imputed righteousness, yani haki ya kufanywa sisi kuwa watoto wa Mungu, na kuna imparted righteousness, haki itakayotufanya tustahili kwenda mbinguni. Katika Biblia Zaburi 16 kama sikukosea, anasema watakatifu walioko duniani hao ndio niliopendezwa nao. Watakatifu walioko duniani, japokuwa tunaishi katika ulimwengu huu, lakini tumetakaswa na ile damu ya Yesu. Maisha ya kuanguka anguka, kuanguka, maana yake damu ya Yesu haijafanya kitu chochote. Maisha ya uchwara, maisha ya ovyo, maisha ya kuwa kama mbwa aliyerudia matapishi yake, maisha ya kuwa kama nguruwe aliyeoshwa akazidi kugaagaa katika matope, maisha ya ovyo. Dhambi haitawatawala ninyi, maana neema ya Yesu imewafunika. Mtu aliyezaliwa upya amevikwa neema itokayo juu, maisha yake ni maisha mapya, maisha ya nuru. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la 9 anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Neema ya Mungu inamtosha. Anatembea katika upya wa maisha, anatembea katika nuru ya ajabu, ulinzi mkubwa, uwezo usiokuwa wa kawaida unamzingira. Kuzaliwa ukiwa kiumbe kipya, yawezekanaje kuwa mambo haya? Nikodemo anaendelea kuelezwa na Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 fungu la 18 na 19, hatendi dhambi tena. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 fungu la 18 na la 19, Biblia inasomeka kama ifuatavyo:
Sema,
twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamugusi, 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 hamugusi. Hiyo ni habari njema. Mtu aliyezaliwa na Mungu, mtu ambaye ulimwengu wa leo watu wengine wanauona, wanakimbilia.
Wanakimbilia wanawake, wanakimbilia wanaume, wanakimbilia malaya, wanakimbilia mbwa. Mbwa ni mwanaume anayependa wanawake, anaitwa kibibilia mbwa. Malaya ni mwanamke anayependa wanaume, anaitwa malaya. Na majina mengi, mara kahaba, mara ng'ombe wa mkoa, mara nyamujuna, mara jamvi la wageni, mara nguo ya kitenge. Ana majina mengi. Kila aliyezaliwa na mwanamke anajilinda na yule mwovu hawezi kumgusa. Huko ndiko kuzaliwa upya. Huko ndiko kuzaliwa upya. Fungu la 19, twamjua ya kuwa sisi tu watu wa Mungu na dunia yote pia ukaa ndani ya yule mwovu. Twajua ya kuwa sisi tu watu wa Mungu na dunia inakaa ndani ya yule mwovu. Yawezaje kuwa mambo hayo? Nikodemo alipoelezwa mtu anaweza kuzaliwa upya, akauliza, unaona mimi nimeshakuwa mzee, nitaingia katika tumbo la mama yangu nikazaliwa upya? Yesu akamwambia, ninataka mabadiliko, ninataka mabadiliko, ninataka mabadiliko. Kama unafikiri dini yako ni ya maana, lakini una mabadiliko, hata kama unaomba, machozi yanatiririka, makamasi yanatiririka, jasho linatiririka, unafunga kila juma, lakini hakuna mabadiliko, huwezi kuuona ufalme wa mbinguni. Biblia inasema msipoanguka juu ya lile jiwe mukavunjika vunjika vipande vipande, jiwe likiwaangukia litawasaga tikitiki. Kuna watu wana macho ya kuangalia tu, hawana macho ya kufikiri vizuri. Tumia macho yako kuangalia, yapelekea akili ufikiri vizuri. Ni wakati wa kutoa maisha yako kwa ubatizo. Biblia inasema aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Nikodemo akauliza, je, mtu anaweza kuingia tumboni mwa mama yake? Akaambiwa, Nikodemo, sikiliza, unatakiwa kuwa na mabadiliko. Wagalatia 3, msomaji tusomee fungu la 27. Kuwa na Yesu, kufanya mambo yasiyowezekana yawezekane, ni kumvaa Kristo. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hii ndiyo maana ya kila aaminiye sharti abatizwe, yaani amvae Yesu.
Anasema,
Wagalatia 3:27.
maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Asante sana. Kama umemvaa Yesu kama nguo, unafika kwenye magesti, unavua nguo, unafanya vituko, wewe ni wa shetani. Nikiwa nachunga mtaa fulani mahali fulani, sitaki kuutaja, nikapigiwa simu, mchungaji, mchungaji, na mimi naam, mshiriki wako amefia gesti. Mke wa mtu alikuwa anagombaniwa na wanaume. Nikasema mwite mzee aje amzike, siwezi kwenda kuzika mimi huyo. Ni aibu sana maisha ambayo unaishi. Nikodemo anauliza, yawezekanaje, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akamwambia huna budi. Yesu akawaambia wanafunzi wake katika Mathayo 28 fungu la 18 mpaka 20, akasema, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote, na tazama mimi niko pamoja nanyi, mkiisha kuwafundisha muwabatize. Kama unakaa na mtu nyumbani kwako hajabatizwa, mwambie ni wakati wake wa kubatizwa, ni wakati wake umefika wa kubatizwa. Maana ubatizo ni sawa na kupata ondoleo la dhambi.
Matendo 2:38 anasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, mpate ondoleo la dhambi, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Roho Mtakatifu katika maisha yenu. Ubatizo. Mifano mbalimbali ya ubatizo. Adamu alibatizwa, ndiyo, alipoanguka dhambini. Mwanzo 3 fungu la 21. Mungu akaua mnyama, mnyama yule Adamu akavishwa ngozi pamoja na mke wake. Mwanzo 3:21. Ule mfano wa kuchinja mnyama na kumvika Adamu vazi unaitwa ubatizo, ubatizo uliotoka kwa Mungu. Maana katika Waebrania 9:22 anasema bila ubatizo ni sawa na damu kumwagika na wewe kuoshwa katika ile damu. Na kuna nyimbo zinaimbwa, damu imebubujika wakioga wenye dhambi. Katika Waebrania 9:22 anasema Kristo alitangua dhambi kwa dhabihu yake pale msalabani alipokwisha kufa na kufanya sisi sote kuhesabiwa haki bure. Danieli 9:24 na 27, alichukua dhambi za watu wengi, atatokea bila dhambi, maana alikufa kwa ajili yao, akawahesabia haki. Watu watembee bila shida yoyote katika maisha. Yawezekanaje kuwa mambo haya? Ukiwa ndani ya Kristo, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Nuhu pia alibatizwa na nyumba yake, ndiyo walipoingia katika safina. Waraka wa kwanza wa Petro sura 3 fungu la 20 na 21, wakabatizwa watu 8, na mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaotuokoa leo sisi katika maisha haya ya ovyo ovyo. Waraka wa kwanza wa Petro sura 3 fungu la 20 na 21. Ibrahim kipindi chake, mfano wa ubatizo watu wa agano la Ibrahim, Mwanzo 17 fungu la 9 mpaka 14, 24 mpaka 27, walikuwa wanafanyiwa tohara. Tohara ilikuwa ni mfano wa ubatizo. Musa naye wakati wanatoka katika nchi ya Misri, wana wa Israeli, Wakorintho ya kwanza sura ya 10 fungu la kwanza mpaka la pili, wakapita katika wingu, wakabatizwa katika wingu, wakapita katika bahari ya Shamu, wakabatizwa katika bahari ya Shamu. Mfano wa huo ilikuwa kupita katika bahari, ulikuwa mfano wa ubatizo. Bahari ikagawanyika, wakapita mle ndani. Je, Wayahudi walibatizwa? Ndiyo. Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 3 fungu la 5 mpaka la 8, Uyahudi yote ilimwendea na Yerusalemu yote na nchi zote za kando kando, wakabatizwa ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana ulikuwa ubatizo wa namna gani? Ulikuwa ubatizo wa toba. Watu walikuwa wanamwendea Yohana, Yohana anawabatiza, kwa kuwa umeungama dhambi zako, kwa ondoleo la dhambi. Anamuingiza majini, anamtoa. Ubatizo huo ulidumu hata Yesu alipozaliwa. Alienda kwa Yohana. Yohana akataka kumkatalia, Yesu akamwambia mkubalie, maana alikuwa anatoa kielelezo. Yohana alikuwa anabatiza katika maji mengi. Yesu mwenyewe alibatizwa katika maji mengi, Mathayo 3 fungu la 13 mpaka la 17. Hata alipokwisha kubatizwa katika mto wa Yordani, sema mbingu zikafunguka na Roho Mtakatifu kama ua akatoka akasema, huyu ni mwanangu, msikieni yeye. Biblia inasema mfano wa ubatizo ni mfano wa kufa na kuzikwa katika mauti ya Yesu Kristo, mukazikwa pamoja naye katika Warumi 6 fungu la 3 mpaka la 8, mukazikwa pamoja na Yesu kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Wakolosai 2:13 12 na 13, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, katika mfano huo huo mkafufuka pamoja naye. Aina za ubatizo duniani. Ubatizo ni mmoja tu, wa Efeso 4 fungu la 5. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Hakuna ubatizo wa aina mbili wala wa aina tatu. Mahali fulani kuna ubatizo wa kula ugali mkubwa pamoja na mkia wa kondoo. Watu wamejitengenezea mambo. Biblia inasema katika Mhubiri 7 fungu la 29, tazama hili tu nimeliona, Mungu amefanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Mahali pengine wanabatizwa kwa kuruka bendera. Mahali pengine wanabatizwa kwa kupita kwenye misumari. Misumari inapita na misumari imetengenezwa na kanyaga na chomwa na kanyaga, ikimchoma sana anasema dhambi zako zimeisha zote. Ujinga uliokithiri. Mahali pengine wanabatizwa kwa mchungaji kuzini na wanawake wote, wawe watoto wadogo wawe wakubwa. Ujinga. Watu wanapenda mambo ya ovyo ovyo sana duniani. Yaani mtu wa siku hizi ni kama utamuona kama mtu, lakini kumbe mawazo ni kama ya mtoto wa chekechea na mawazo ya mtu mzima. Maisha gani hayo? Je, ubatizo wa kunyunyizia maji ulianza lini? Ubatizo wa kunyunyizia maji ulianza tu katika karne ya 10, katika karne ya kwanza mpaka ya 13. Katika baraza la Ravenna, kanisa la Roman Catholic lilikuwa linazamisha kwa ubatizo kwa maji mengi, lakini katika baraza la 11 wakapitisha kuanza kubatiza kwa kumwagia maji katika uso. Huo sio ubatizo wa Biblia. Je, kubatizwa mara ya pili ndiyo inakubalika mpaka fungu la 7. Tusomee msomaji. Tusomee msomaji haraka ili tuungane na wenzetu kule.
Matendo 19 fungu lile la kwanza anasema,
Ndiyo.
ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. 3. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia
Kwa maji unatakiwa ubatizwe tena, ubatizo wa Biblia. Kama mwenye masikio hawezi kuuliza jambo. Na wanasemaga Waswahili ya kwamba muongo haulizwi jambo. Hata unaweza kuelezwa ukweli ndio huu, unaenda tena unaulizia ati nifanyeje? Huna akili za kujitosheleza. Je, mitume nao walibatizwa? Jibu ndio. Mitume nao walibatizwa. Hakuna mtume mpagani katika ulimwengu wote, hakuna mtume mpagani. Matendo 2 fungu la kwanza mpaka la 4. Roho wa Bwana aliwabatiza mitume kwa moto na kwa Roho. Mathayo anatabiri, anasema lakini mimi na Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji, lakini yeye ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Mathayo 3 fungu la 11. Moto ni nini katika Biblia? Moto katika Biblia ni neno la Mungu. Yeremia 23 fungu la 29 anasema vitu vizito. Moto ni neno la Mungu. Moto ni Biblia. Moto ni Roho Mtakatifu. Mitume wote walibatizwa kwa neno la Mungu. Je, katika Luka 24 fungu la 32, je, mioyo yetu haikuwaka hapo alipotufunulia neno la Mungu? Wakati Yesu alipokuwa amefufuka, anawaambia wale wanafunzi mioyo yao ikawaka. Moto ni nini?
Ni neno la Mungu lililofungwa ndani ya miili yetu, neno la Mungu lililofungwa katika fahamu zetu. Yeremia 20 fungu la 9 anasema, nami siwezi kujizuia, maana ndani yangu kumekuwako kama moto unapowaka ninaposikia neno la Mungu. Mimi nawauliza swali, Mungu aje atufundishe namna gani ndiyo tuelewe? Biblia iko wazi, inaelezwa hapa, Maina Center mchana, jioni inaendelea kuelezwa. Mungu atufanyie nini? Mtu mmoja aliambiwa ya kwamba twende kanisani ukajifunze neno la Mungu katika nchi ya Zambia. Alikuwa tajiri mkubwa sana. Akamwambia yule aliyemwalika, akamwambia niende kanisani niombe nini? Maana alikuwa na magari 100. Maana magari yangu yote kama unavyoniona nina magari ya kutosha. Niende niombe gunia la chawa au niombe kunguni? Miaka 5 iliyofuata miaka 5, magari yake yote yalikuwa yamekongoroka. Maana alikuja akafilisiwa na serikali ya Zambia kutokana na fedha alizokopa bila kuzilipa. Miaka 5 alikuta magari juu ya magari yamepandana, alafu anagonga, anatengeneza masufuri, anatengeneza makarai na masufuria. Mtu aliyekuwa tajiri alikuwa na nyundo, anapiga makarai. Unaweza ukajidanganya ukasema mimi niende kubatizwa kwa sababu gani? Subiri tu, muda si mrefu utaponda makarai katika ziwa liwakalo moto. Unalia kilio cha mende, maana unafikiri haya maneno yataendelea kutokea. Hayataendelea kutokea. Unasubiri upewe gunia la chawa, huwa unajikuna na kunguni, ndio mtafute Mungu. Wakati ni huu wa kumtafuta Mungu na kumpa moyo wako kwa bidii bila kubakisha jambo lolote. Mungu atubariki. Somo la kesho linasema, somo la kesho kutwa linasema siku ya nidhamu kuu ambayo mwanaume atapelekwa leba kujifungua. Karibu sana. Mwema mtakatifu wa mbinguni, tunakualika uwe pamoja nasi mkutano huu wote wamesikia, na mimi nimewaita kusimama na kutoa mioyo yao. Baba, utusaidie kutoa mioyo yetu kwa ajili ya ufalme unaokuja muda si mrefu. Kwa jina la Yesu, amen. Moyo wako kwa jina la Yesu, amen.